Murkomen ameiondolea serikali lawama kuhusu visa vya utekaji nyara vya hivi karibuni. Murkomen ambaye aliteuliwa kuwa waziri katika wizara hiyo tarehe 19 Disemba mwaka uliopita, amesema kuwa serikali imeanzisha uchunguzi kuhusu madai ya serikali kuhusika katika utekaji nyara wa wakosoaji wake. Isitoshe, Murkomen amekashifu visa vya mauaji ya kiholela akitaka jina lake kuondolewa kwa kesi iliyowasilishwa mahakamani na seneta wa Busia Okiya Omtatah. Murkomen sasa ameahidi kuhakikishia Wakenya wote usalama.
Having filed our representation, our papers with the court to defend the CS Interior on the said petition that is coming up for directions tomorrow. Remember, this is a petition that has been filed challenging and or asking the abductees to be presented before the court. We as a council do not in any way support abductions that are happening in the country. Those abductions are not in the forte of the Cabinet Secretary Interior. The CS Interior was appointed into this docket on the 19th of December to be at the helm of this docket. Before, he was in the sports docket.
He condemns very seriously any form of extrajudicial actions or extra legal actions taken either by government agencies or by any other criminal involved in the abductions that has hit the nation for the last 2-3 months.
Namna baadhi ya wabunge wanaomuunga